Shukran sana kwa kuichagua Azam TV na kuendelea kusalia nasi hapo ulipo. Mimi ni Hassan Ahmed, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, bado tuko nawe kwenye Viwanjani, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kwenye viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mtangazaji kinara hapa nimejaa tele mithili ya pishi ya mchele, na kwa sasa studioni nina wageni wengine, tukiachana na aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Mashujaa ama timu ya Mashujaa, lakini kwa sasa tunaangazia kwenye michezo mingine, na katika soka la watu wenye ulemavu hii leo tutaangazia upande wa timu ya watu wenye ualbino kwa maana ya Albinism Sports Club, ambapo timu hii inajiandaa kushiriki ligi ya wilaya ya Kinondoni kwa maana ya ngazi ya daraja la tatu inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Hapa studio nipo na wageni kutoka timu hiyo ya mpira wa miguu kwa watu wenye ualbino ambao ni katibu niko naye hapa Bwana Joseph Magutu, karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Lakini pia naye nahodha Abdallah Majiwa, karibu sana Abdallah.
Asante sana.
Bila kusahau pia nipo na mwandaaji Pasco Charles ambaye huyu ni mwandaaji wa taarifa hizi za watu wenye ulemavu na Pasco Charles huwa anaandaa taarifa za watu wenye ulemavu mbalimbali, ulemavu wa viungo, ulemavu kama walivyokuwa ndugu zetu wenye ualbino na watu wengine wenye ulemavu tofauti tofauti. Awali ya yote niseme karibuni sana kwenye studio za Azam TV.
Ya, tunashukuru sana.
Asante sana.
Mmeziona studio zetu eh?
Ya, zinapendeza, zinapendeza.
Napendeza eh?
Zinavutia.
Na ni kubwa eh?
Kali.
Ni kubwa.
Sawa sawa. Swali la kwanza ambalo mimi nataka nifahamu ni kuhusiana na kauli mbiu ya michezo ambayo mnakwenda kucheza kwanza.
Ya, kimsingi sisi kauli mbiu yetu inasema michezo na wao wanaweza. Wawezeshwe waonyeshe vipaji vyao. Kwa nini tumetumia kauli mbiu hii?
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba kumekuwa na michezo mbalimbali ya watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kumekuwa na Paralympic, kumekuwa na Special Olympic, kumekuwa na Deaf Olympic. Sasa michezo yote inatambulika mpaka kimataifa.
Sawa sawa.
Lakini sisi watu wenye albino katika michezo hiyo, yote ni watu wenye ulemavu, lakini sisi watu wenye albino katika michezo hiyo kikanuni hatuwezi kuingia kwa sababu mimi sio kiziwi, lakini mlemavu mwenye albino. Mimi sio mwenye ulemavu wa viungo. Maana yake yote kote kwa kanuni hatuwezi kuingia.
Hamwezi kuingia.
Ndio maana sasa sisi kama Albinism Sports Club tumeona sasa kuna umuhimu wa kushiriki katika michezo mbalimbali, lakini pia kuweza kuona namna gani tutakuwa na michezo yetu ya kitaifa na hata kimataifa, ili tuwe na mashindano ambayo yataleta fursa kwa watu wenye albino ambao wana vipaji, wengi wana vipaji mbalimbali.
Ndio.
Lakini changamoto ni kwamba namna ya kushiriki kwenye michezo hiyo mingine inakuwa ni changamoto. Kwa maana kwamba lengo mwisho wa siku tuwe na Olympic ya watu wenye albino, tuwe na mashindano ya marathon ya watu wenye albino, tuwe na kombe la watu wenye albino. Maana yake sasa sisi katika kusukuma hili tutashirikiana na wadau mbalimbali pamoja na kuendelea kuiomba serikali kuona namna gani tuweze kuwa na mashindano hayo ili siku ya siku tuweze kupata fursa ambazo zitatusaidia na sisi kuweza kuonyesha vipaji vyetu na kuweza kuingiza kipato kutokana na michezo, kwa sababu wanasema michezo sasa hizi ni biashara, sio ridhaa. Yeah.
Michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni afya.
Ni biashara. Yeah. Sawa sawa sawa.
Yote inaingia hiyo kwenye dhana ya kwenye dhana ya michezo.
Kwa hiyo inatupa fursa pana. Kwa maana tukiwa michezo yetu basi tutafanya vizuri zaidi.
Swala la msingi pia nataka niulize hapa ni kwamba timu hii imekuwa na muda gani kwa sasa?
Ya, timu hii au Albinism Sports Club imesajiliwa mwaka 2019, imesajiliwa kisheria. Maana yake sasa hizi shughuli zetu tunafanya kulingana na sheria za nchi za michezo.
Kisheria. Ndio.
Kwa maana tumesajiliwa Baraza la Michezo, wanatutambua kwamba klabu hii sasa ipo na inafanya michezo, na sasa tumesajiliwa kwenye chama cha michezo wilaya ya Kinondoni KIFA, na tumeweza kuwa pale sasa tunaingia kwenye ushindani. Maana yake tunahitaji kuonyesha kwamba watu wenye albino tunaweza, sio kwamba tunakuwa tunacheza tu michezo ya kirafiki tu. Tuingie kwenye ushindani tuweze kuonyesha tunaweza na tuweze kupata fursa mbalimbali kama nilivyoeleza hapo awali.
Mashindano ya namna gani ambayo sasa mnakwenda kushiriki?
Sasa hivi tunaingia kushiriki kwenye ligi ngazi ya wilaya, ligi daraja la tatu 2024 2025. Tumeshalipiwa ada pale. Kuna wadau wameweza kutulipia, bodi ya michezo ya kubashiri wametulipia ada ya kushiriki, kwa maana kwamba tutashiriki pale kwenye michezo hiyo, lakini pia tunataraji sasa kushiriki kwenye marathon mbalimbali, lakini ushiriki ule ni kuweza kuhamasisha watu wenye albino waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki, maana yake bado kuna uchache. Watu wenye albino bado ni wachache sana kushiriki kwenye michezo. Sio kwamba hawana vipaji, wana vipaji, ila ni namna gani wanaweza kushiriki.
Maana yake wao watu wenye albino kuweza kujishirikisha, kwa sababu huwezi kumfuata mtu mwenye albino njoo ucheze mpira, hapana. Yeye mwenyewe kama ana kipaji akihamasishwa kushiriki akashiriki, itawezesha kuleta uwanda mpana watu wenye albino kushiriki.
Lengo la kushiriki kwenye mashindano hayo kwa sasa kwenye michuano hiyo ya ligi daraja la tatu pale wilaya ya Kinondoni, lengo lenu ni lipi hasa?
Lengo kuu ni kuonyesha kwamba watu wenye albino wanaweza, lakini pia kuhamasisha watu wenye albino kushiriki kwenye michezo. Lakini tatu ni kuingia kwenye ushindani, maana yake sasa kuweza kupata fursa mbalimbali. Lakini mwisho ni lengo kuu la kwetu sisi kama Albinism Sports Club ni kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya watu wenye albino ili siku ya siku waweze kuvitumia kuingizia kipato.
Ndio.
Si tu achezee Albinism Sports Club. Mwisho wa siku wanaweza kuonekana kwamba Abdalla Majiwa kama captain ni mchezaji mzuri sana, akacheza vizuri, vilabu mbalimbali vikamuona vya ndani na nje ya nchi, Simba, Yanga, Azam na vilabu mbalimbali wakamuona kwamba huyu anaweza kucheza, akaweza kwenda kucheza kule. Kwa hiyo ikamweza kumpata fursa anapokwenda kucheza kule, inamuingizia kipato. Mwenzetu mwenye albino kule Uingereza, Kelvin De Bruyne anacheza mpira, anatambulika dunia nzima. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji kwamba watu wenye albino Tanzania washiriki katika michezo mbalimbali, siku ya siku waonekane, waweze kutumia vipaji vyao kuingizia kipato. Maana yake ukiwa na kipaji si mpaka uwe na elimu, hapana. Ukiwa na kipaji utaonekana na watu wale watakao kuchukua wanaweza kukuendeleza kielimu, ikafika sehemu kafanya mambo makubwa zaidi kuliko hata mtu asiyekuwa na albino.
Shukran sana Joseph Magutu. Umezungumza kwa mapana na mawanda makubwa kweli kweli, na kusema kweli wewe ni miongoni mwa wazungumzaji hodari.
Nashukuru sana.
Kwa sasa ni hame nimpe nafasi pia team captain. Wewe ni kiongozi wa wachezaji uwanjani.
Ndio.
Kwanza kabisa nataka nifahamu unacheza namba gani, namba ngapi Abdallah Majiwa?
Wakati naanza kucheza mpira nilikuwa nacheza namba 9.
Namba 9.
Ya, lakini kwa sasa nimebadilisha nacheza namba 5.
Sasa hivi ni center beki.
Ndio.
Unamaliza mkoba pale.
Ya.
Vitu vipo?
Vipo kiasi chake.
Ball control ipo?
Vipo.
Ball balance.
Vipo.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Sawa sawa. Nataka nifahamu upande wenu kama wachezaji, maandalizi yenu ya kiakili na kimwili yakoje?
Ya, kimsingi maandalizi yetu sio mabaya sana wala sio mazuri sana kwa sababu unajua timu bado haijakomaa.
Ndio.
Kwa hiyo tupo kwenye mipango ya kutafuta fedha ili kuweka kambi rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ligi daraja ya tatu. Kwa sasa tunafanya mazoezi kule Aga Khan Beach kule mchangani ili kupata stamina ya kifupi ni hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunatafuta fedha ili kuweka kambi ili tuwe pamoja kuiandaa timu kwa ajili ya ligi.
Umuhimu wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kama nyinyi albino.
Ya, kuna umuhimu mkubwa sana. Kwanza, unajua mpira ni ajira. Zamani ilikuwa mpira ni burudani na afya, lakini sasa hivi imegeuka kuwa mpira ni ajira. Kwa hiyo sisi kama watu wenye ualbino tukiwa tunacheza mpira, nafikiri itakuwa moja ya kujiajiri na kuepuka hizi ombaomba za mitaani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawahimiza sana watu wenye ualbino wajitokeze kucheza mpira, hata kama kuifikia timu ya watu wenye albino Dar es Salaam ngumu, lakini huko ulipo jitokeze kwenye viwanja mbalimbali kuonyesha vipaji vyako. Hata ukiwa wapi, Dodoma, Singida, nenda ukacheze mpira utaonekana tu.
Nyinyi mnaamini kabisa kwamba mnaweza kucheza michezo kama ambavyo wengine wanashiriki?
Ya, tunaweza kucheza. Laiti kama fanya siku moja utembelee kwenye timu yetu, utaona kama tunaweza au hatuwezi.
Una ujumbe wowote kwa jamii ambayo inatutazama kwa sasa?
Ya, ujumbe wangu kwamba watu wenye albino wanaweza kufanya chochote endapo wakiwezeshwa.
Ndio.
Ya watu wenye albino wanaweza kufanya chochote endapo wakiwezesha. Watu wenye albino sio chanzo cha mapato kwa jamii, isipokuwa ni yeye mwenyewe anaweza kujitafutia chanzo chake kwa kipaji chake mwenyewe alichonacho, alichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hebu rudia hapo kidogo.
Watu wenye albino sio chanzo cha mapato kwenye jamii, isipokuwa yeye kama mtu mwenye albino ana uwezo wa kujitafutia chanzo mwenyewe cha mapato cha kusaidia familia yake kutokana na kipaji chake mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa, huyo ni team captain wa timu ya watu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya Albinism Sports Club, Akizungumza hapo kwamba wako tayari na kuiomba jamii pia kujitokeza kama kuna mtu ambaye ana ualbino basi wasisite kujitokeza. Lakini pia Pasco Charles, karibu sana tena kwa mara nyingine Azam TV.
Naam. Asante sana na mimi nimefurahi kwa kweli kuona timu kama hiyo imeanzishwa, ipo na nitaifuatilia kiundani kabisa kuona ushiriki wao utakuwaje mashindano yatakapoanza ya ligi daraja la tatu, kuhakikisha nione hali yao inaendeleaje.
Umefurahi eh? Umepata msukumo kiasi gani kuweza kuandika taarifa za hii timu ya Albinism Sports Club, kwa sababu tumekufahamu zaidi kwenye amputee na michezo mingine?
Wheelchair tennis. Yeah, unajua unapokuwa mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu wenye disability, japokuwa watazamaji wengi nadhani hawafahamu kwa sababu ninapokuwa mazoezini hawajawahi kuniona nikiwa live nikiwa mazoezini.
Hawafahamu.
Kwa hiyo
Hata hapo kwenye kiti hicho ulichokaa mtu hawezi kuamini kwamba, hawezi kujua kwamba wewe ni mlemavu.
hawezi kujua kama mimi ni mlemavu wa viungo, hawezi kufahamu. Lakini kwa sababu pia ni mlemavu,
Na hii ni faida pia Charles ya kuiambia jamii ambayo inakutazama kwa sasa. Huwezi jua kwa sababu wewe pia unatumia kiti mwendo kuweza kutembea.
ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaitumia fursa hii ya kuzungumza na jamii kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu wa namna gani, sio?
Yeah, ulemavu wangu ni huu wa viungo ambao kutembea kwangu ni lazima nitumie kiti mwendo napotoka nje, lakini nashukuru Mungu nimesoma na nimebobea kwenye vitu tofauti tofauti, uchambuzi, kufuatilia taarifa mbalimbali za watu wenye ulemavu, na ndo hasa kitu ambacho nakipenda zaidi.
Sasa.
Nimeona nimekaa chini nikafikiria sasa kitu gani ambacho ni kizuri nikiamua kuondoka nacho kama mimi, ili nisaidie jamii ya watu wenye ulemavu Tanzania ili wakue.
Kwa hiyo kilichokusukuma zaidi ni baada ya kugundua kwamba na wewe ni mlemavu.
Yeah, lakini pia nikasema fursa kwa watu wenye ulemavu kuona wengi wanapita mitaani na kuta barabarani wanakuwa wanaomba, ngoja sio kitu kizuri, kwa nini nisikazane hapa ili kuwainua kutoka sehemu moja sehemu nyingine, na wao wana fursa za kimichezo, na duniani tunaona wanapata ajira, na Watanzania wapo kwenye upande wa amputee, wameajiriwa nje na kadhalika, na tajitahidi kuwafikia wengi zaidi, na kwa baadaye mpaka mikoani tutafika inshallah.
Ndio. Turudi kwa katibu wa timu ya Albinism Sports Club ambaye ni Bwana Joseph Magutu.
Yeah.
Nimeona hapo kwenye mapaja yako kuna jezi ambazo umekuja nazo. Umetuletea zawadi
Yeah, hizi jezi ni kuweza kuja kuzitambulisha,
kuzitambulisha. Unaweza ukatoa basi tukaiona.
lakini zaidi ya zaidi ni kuweza kutoa shukrani kwa wadau ambao waliwezesha, maanake hizi jezi yani kwa katika mazingira ya kawaida zina gharama kubwa sana.
Kuzipata.
Ni special kwa sababu zimepanda ndege wana hizi jezi. Hizi jezi ni special kwanza. Ni special. Unapoiona hii jezi zimetoka Poland mpaka zinafika hapa zimetumia karibia milioni 7 zinafika.
Ndio. Mpaka zinafika.
Maana jezi moja inakwenda karibia laki. Sidhani kama Tanzania hii kuna timu yoyote au klabu yoyote ina jezi kali ya kiwango kama hii. Lakini tunatoa shukrani sana kwa Baraza la Michezo kwa maana kwamba wao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kulikuwa na gharama ambazo zitakiwa kulipiwa pale Baraza la Michezo, lakini bodi ya michezo ya kubahatisha nao pia wamewezesha kufanikisha kupatikana kwa jezi hizi na kuweza kutulipia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hatimaye jezi hizi tumezipata, zimetoka Poland.
Tunakushukuru sana Joseph Magutu, lakini pia asante Charles,
Tunawashukuru sana.
Naam.
asante pia Abdallah Majiwa kwa kuja, na sisi tuwatakie kila laheri na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mashindano ambayo mnakwenda kushiriki, basi Mwenyezi Mungu awajalie muondoke na kikombe na muweze kufikia malengo ambayo mmejiwekea.
Inshallah.
Maana mwenzetu tayari Musa Kawambwa yuko kwenye viwanja vya New Amani Complex pale nje, nataka kuzungumza naye. Asante sana bwana katibu.
Okay. Mimi nashukuru, lakini na ujumbe mdogo kidogo ningeweza kutoa kwamba tunaendelea kuomba wadau mbalimbali kuweza kutuunga mkono, maanake mpaka sasa hivi hatujapata wadhamini wala wafadhili.
Asante sana.
Maanake bado tunaendelea kutembeza bakuli.
Bakuli.
Maanake kwamba wale wote ambao wanaguswa kuweza kutaka kutusaidia basi watupigie kupitia namba 0747 48 98 04. Nairudia, watupigie kupitia namba 0747 48 98 04. Lakini pia wale wenye mchango wote walioko mikoani wanaweza kututumia kupitia lipa namba ya M-Pesa 58 20 773, jina litatokea Albinism Sports Club. Kwa mchango wao, tuna kampeni yetu hiyo kwa buku tu, unaweza ukachangia kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya michezo ya watu wenye albino inafanikiwa ili kufikia malengo, na siku ya siku tusiwe ombaomba, tuwe tunaishi maisha ya kuweza kujitegemea na tutegemee michezo iweze kutuwezesha sisi kuweza kufikia malengo.
Tunashukuru sana na ujumbe wako umefika katibu.
Asante sana.